5, 6, 7, 8. Let me see your Lamborghini. What did you say? Let me see your Lamborghini. What did you say? Lamborghini. Lamborghini. Lamborghini.
Hivi ndivyo hali imekuwa katika zoezi la kuwachagua viongozi wa wanafunzi katika shule ya Kilifi High Vision Academy, eneo la Mnarani, kaunti ya Kilifi. Ni shughuli ambayo imeandaliwa shuleni humu ambapo wanafunzi hupitia mchakato wa kidemokrasia kuwachagua viongozi wao, wakiwemo rais wa wanafunzi na viongozi wengine wa idara mbalimbali. Mchakato huu ulihusisha kampeni kali na wanafunzi ambao wamechaguliwa wameeleza furaha yao pamoja na mikakati ambayo ataweka kuhakikisha shule hii inapiga hatua kupitia uongozi wao.
The hotly contested one, presidential post. We had four contenders. One, Gift Katana and Marion Katungo managed to get 48, 45 votes, sorry. Shania Mwake and Martin Randu managed to garner 199. Martin Kilambo and Siham Abdulwahid, 36 votes. Ethan Mwendwa and Azmina Abdinur, 67 votes. Presidential elect or president elect is none other than Shania Mwake.
My name is Shania Mwake, proud to call myself the newly elected president of High Vision Academy. I vied for this seat wanting to make a difference by having the first ever female president, and thanks to your vote for, and thanks to the voters, we were able to achieve that. I would also like to congratulate the other leaders who did win and encourage my fellow aspirants who lost that there is a time for everything and that we are all winners at the end of the day.
Kwa wale ambao wameshindwa katika kipute hiki cha uchaguzi, wameeleza kuridhishwa kwao na namna ambavyo uchaguzi huu umetekelezwa, wakisema kuwa huru na haki na kuahidi kushirikiana na wenzao.
My name is Martin Kilambo. So this election was a success. I would like to thank all voters for taking part in this election. To all the aspirants who have lost, there is always a time for everything. There's a time to win and there's a time to lose. I would also like to congratulate the winners. For the people who voted for me, thank you and may God bless you and your families. Thank you.
My name is Siham Abdulwahid. I am honored to stand here in front of you as a participant for the seat of Deputy President together with my running mate Martin Kilambo. So this election has been a success even though we didn't win. And I would like to congratulate our new president, Her Excellency Shania Mwake, and to all the people who participated, thank you so much.
My name is Alex Mangala and I was your former Emirata president, and I'm here to congratulate Shania Mwaka and Martin Randu as for their our new president and our deputy president. So I'll give you one advice: guide with neither fear nor favor, okay? And have the courage to do that. So for the rest of the students and learners and teachers, kindly cooperate with them and guide them accordingly.
Zoezi hili ambalo limesimamiwa na afisa wa usajili wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, kaunti ya Kilifi, John Mwawasi, amepongeza namna zoezi hili limefanyika, akisema hii ni njia mojawapo ya kuwafunza wanafunzi kuhusiana na hali ya siasa nchini Kenya na pia kuwajengea wanafunzi maadili ya uongozi na misingi ya kidemokrasia.
I want to congratulate the leaders in this election and I also want to congratulate the losers for accepting the results of this election. In a democratic process, accepting results is one of the major important things that our candidates can do. So why did we come here to do the election? We came here so that we want to instill to you, to instill to you the virtues of democracy. Mnaelewa democracy ni nini? Eh? So we want you to nurture that democracy in you as you grow up. Ndio tukiwa wakubwa pia tunaweza kupiga kura kwa katika national elections, ndio? So by now you should know who a leader is. Of course saizi lazima unajua the qualities of a good leader, si ndio? So of course ndio maana uka elect mtu wako. So you saw the qualities in leadership. Sawa. So those qualities jengeni hivyo hivyo tu wakati you grow up, eh? As mkifika age ya kupiga kura katika national elections, 18 years and above, chukua kura yako, look for a good leader, umpigie kura.
Ni uchaguzi ambao umepongezwa na baadhi ya walimu wa shule hii wakisema kumekuwa na ushirikiano mzuri katika zoezi hili, hali ambayo imefanya shughuli hii kufanyika kwa utaratibu.
It has been a time for us to reflect, a time for us to learn of our strengths and even the things that we are expected to do as voters in the future. I would like to commend our school administration for giving us this opportunity to impart this knowledge to our learners, and for the IEBC for working together with the school and being here from the beginning to the end. And I would like to give congratulations to all the aspirants who have been elected, and I would like to encourage all those who were not elected and urge you not to give up, because there are many other areas that you can be leaders, and I would like you to keep the fire burning.
Nikiripotia runinga ya Coco, mimi ni Janet Mumbi.
Coco FM, ladha ya Pwani.